Spiritual capacity. Ndio point ya msingi. Spiritual capacity. Kama kweli Mungu anaenda mbali na wewe na unataka kwenda naye mbali, please kubali Mungu akufinyange kwenye spiritual capacity. Prayer, fasting, the word of God, sacrifice. Na maanisha sadaka, hizi hela hizi, hizi hela hizi. Nipige msumari wa mwisho hapo kidogo tumalize vizuri. Kuna mtu hapa amejiwekea, yeye ni mwanachuo, kila Jumapili anatoa shilingi 1000. Ameweka bajeti. Kwa mwezi anatoa shilingi ngapi? 30,000. Kwa mwezi anatoa shilingi 4,000. Kwa semista nzima anatoa shilingi ngapi? 10,000 na ngapi? Msemi, mbona mnajipaka? Anyie mpo hapa. Makanisani mwenu sadaka ziko nyingi za kutosha. Nyie mnatoa vizuri. Siwazungumzii, tunawazungumzia ambao hawapo. Sawa. Kwa mwezi anatoa mpaka anamaliza semester haifiki elfu ishirini na ngapi? 20,000. Sadaka ya kanisani inazidiwa na vocha ya simu. Alafu anasema sisi tumepewa nchi. Ajabu la saba la dunia. Sasa nyie hampo hapa, lakini kuna wanavyuo wapo hapa, hampo ila wapo, kuna mahali kabisa sisi wanasikia sasa, sisi ni watoaji, tumetulia tu, hatuna mambo mengi, tumetulia tu. Kuna mtu hela yake ya wigi inazidi hela ya sadaka ya semista nzima. Aha. Pastor alihubiri vizuri, sema hapo kwenye sadaka hapo tu. I'm trying to show you, kwa sababu nyie si mnataka kuwa watu wa maana jamani. Those are the ways. Those are the ways. Kwa ya kwanza spiritual capacity. Tumemaliza. Na hiyo inaweza isiwe ya siku moja, inaweza hata miaka ya kutosha. Yaani si unaona naongea kirahisi hivyo, lakini Mungu anaweza akakukalisha kwenye spiritual capacity hata miaka 10 hadi 20. Inategemea na kusudi ulilobeba. Kuna wengine unaenda 20 hapo tu. Yaani unaweza unahisi unajua kuomba, afu kashangaa Roho Mtakatifu anafunua upande wa pili wa kuomba ambao ulikuwa hujui, unaenda tena. Unashangaa unaendeleaga kuomba, unaenda unaenda, mifungo inabadilika kila siku ya rangi tofauti, mifungo, maombi, kusoma neno kunabadilika, utoaji pia unabadilika, mambo ya ibada. Kuna mtu yuko hapa aendagi kanisani, anasema mimi niko nyumbani, Roho Mtakatifu ananifundisha mwenyewe. Hapa Mbeya hakuna mchungaji anaweza kunichunga mimi. Okay, wow. Kweli kabisa. Anasema mimi na watumishi wangu, mimi nikimsikiza Apostle Jerieze, Apostle Joshua Selman ni Mark of Eternity Network and Koinonia. Mbona ambayo imekaa vizuri? Mimi na watu wangu wa mtandaoni. Brother, nisikilize. Nisikilizeni vizuri nyewe watumishi wazuri wa Mungu. Kuna neno la Bwana hauwezi ukalisikia mtandaoni. Hear me and hear me well. Yule mchungaji ambaye inawezekana hata Kiingereza hajui, kama Mungu amekuweka chini yake, ana neno la Bwana kwa ajili yako. Nisikilize mimi. Hata yule mchungaji ambaye unaweza ukachukua notes zake ukamrekebisha, huyo huyo, kuna neno la Bwana analo kwa ajili yako. Ni wewe tu una kiburi na ujuaji, afu una matokeo. Analo. Unakuta mtu ni mtumishi wa Mungu, hana kanisa analosali na anatarajia naye aje aanzishe kanisa ambalo watu watakuja kusali. Kai. Hey, ila. Haya ni maajabu. Yaani wewe unasema hapa Mbeya hakuna mchungaji anaweza kunichunga. Yaani wachungaji hawako deep. They are not prophetic. They are not apostolic. They don't know how to teach mysteries of the kingdom, the dynamics and the modus operandi. Okay? Watu wote wenye ukuu wana waganga wao. Wewe una mganga na unaweza tukompete nao. Mwenye masikio anisikie. Jambo la pili, baada ya kutengenezwa spiritual capacity, ambao kuna watu Mungu amewasaidia hapo wanafanya vizuri, sawa? Wengine ndo wanajitafuta, yote heri, tuendelee tu. Mwingine anadhani kwa sababu anaomba sana tayari imeshaisha. Haijaisha brother.
Mungu hafanyi hizo kazi. Level 2, Mungu ataanza kudevelop. Yaani naposema Mungu ataanza kudevelop, sio kama Mungu anakudevelopia. Yaani ninachomaanisha Mungu ataanza kukupeleka kwenye hayo maeneo. Kwa mfano ukielewa hapa ndio inakuwa rahisi, yaani unatembea na Mungu vizuri. Unaona mambo yanakuwa rahisi, unapunguza safari. Eneo la pili ambalo Mungu ataanza kucheza na wewe ni eneo la kukutengeneza kwa ajili ya kusudi ulilobeba. Utaanza kukutana na maarifa na experience na training ambazo zimebeba kusudi ulilobeba. Haleluya. Mmenielewa vizuri? Mmesikia nilichosema? Kwa mfano, wewe ni mwanasiasa, sawa? Unaweza kutata siasa yenyewe, unaweza kuta hauna hiyo clear picture sana ya kwamba utakuja kuwa mwanasiasa fulani mkubwa, sio hivyo? Unashangaa ghafla ndani yako unasikia tu shauku ya kuwa unagombea. Na unajiuliza, mbona nikigombea watu wananikubali? Yaani wewe mwenyewe uelewe, wewe mwenyewe ukijizumu ila bwanangu watu hivi wananichaguaga nini? Mbona mimi sijielewi? Yaani mimi mwenyewe hata si mbona kama sijakaa vizuri, lakini unashangaa ukifika mahali kwenye discussion wewe ndio kiongozi. Ukifika nini? Wewe ndio kiongozi, wanakuweka viongozi. Mungu anajua you are a leader, lakini you cannot be a leader mpaka umeelewa leadership principles. Na kuna leadership principles zingine uzielewi mpaka umewahi kuwa kiongozi. Kiribuche, unaweza kuwa ni mchungaji. Sio kwamba kuwa mchungaji lazima upitie wewe chair wa fellowship. Mungu anaweza kukupata uongozi ambao hauhusiani na fellowship. Ila kwa huo uongozi utakuja kukusaidia kwenye uchungaji. Umenielewa nilichokisema? Nataka kuja kunipa kioo, kibao wao. Tulia hapa mimi mpaka niamue kutoka. Vipi wewe? Mimi hapa nipo tu mpaka watu wachoke. Namalizia, msiogope. Namaanisha nini? Mungu akitaka kukuinua mahali, Mungu ni Mungu wa huruma, lakini ana principle. Moja kati ya principle atahakikisha umeelewa sana kuhusu maono na kusudi ulilobeba, na amekutrain kwenye hilo eneo. Umeelewa vizuri? Kwa mfano, naomba niwape mfano mdogo mtanielewa. Yusufu tunasema kwamba kwa mujibu wa Biblia alikuwa waziri mkuu, si ni kweli? Na ukisoma vizuri utagundua yeye ni kama alikuwa analisha dunia nzima, si ni kweli? Alafu kuna mtu anakuja anasema Mungu atakuinua kama alivyomuinua Yusufu. Yusufu alikuwa ni mfungwa, alitoka gerezani akainuka. Sema nainuka, nainuka, nainuka. Mungu anaweza kukutoa chini na ghafla ukawa waziri mkuu. Sema amina. Brother, hiyo ngoma haipo. Haipo, yaani jambo haliwezekani hata kwenye ndoto. Kama Mungu atakuinua, ulikuwa mtu mzembe mzembe tu, ghafla umekuwa waziri. Hiyo haipo. Niamini mimi, haipo. Hey. Hiyo ngoma haipo, niamini mimi, hiyo kitu haipo. Kabla Yusufu hajasimama kwenye nafasi, kila alichokuwa anafanya Yusufu, he was trained for. Yusufu atakuja kuwa msimamizi wa magara yote ya chakula na watu wote watamwangalia yeye dunia nzima. Kabla ya kufika hapo, ni lazima apitishwe kwa Potifa, ambako atakuwa mwangalizi wa kila kitu cha Potifa. Nenda kasome Mwanzo 39. Unadhani ni bahati mbaya Potifa kumwambia simamia kila kitu kasoro chakula ambacho mke wangu anapika na mke wangu simguse? Mungu alikuwa anajua Yusufu kuna siku atakuja kuwa sauti ya kusimamia kila kitu. Kwa kama Potifa hakuwa mtu mdogo, ndugu yangu, Potifa alikuwa ni mtu mzito. Ndio maana wafungwa wa mfalme walikuwa wanafungwa kwenye gereza lililo nyumbani kwa Potifa. Yusufu hakuwafuata wafungwa wa mfalme kwa mfalme. Wafungwa wa mfalme ndio Mungu aliwaelekeza wamfuate Yusufu kwenye gereza la Potifa. Hamjaelewa? Umenielewa? Alafu Mungu anajua kabisa Yusufu kuna wakati atakuja kuwa kiongozi wa watu wakubwa. Kwa sababu kama Yusufu, Farao anamwambia watu wote wakusikilize wewe, maanake mawaziri watatakiwa msikilize yeye. Ni lazima ajue how do we communicate with these people. Ndio maana Mungu anamletea wafungwa ambao walikuwa wako kwenye nani ya Farao. Ukisikia mnyweshaji wa Farao, brother, usije ukajidanganya ukasema alikuwa ni houseboy. Nenda kasome vizuri kacha za zamani. Mtu ambaye ni mnyweshaji wa Farao, kama sasa hivi tungesema ni mtu ambaye ni TISS, TISS. Ni jasusi. Kwa sababu mtu ambaye anamlisha mfalme anaweza kamuua. Hamjaelewa? Au mnadhani kwa ni mtu wa kawaida? Alikuwa ni mjeda. Ni mjeda na yuko kwenye system ya usalama wa nchi. Ndio anamnywesha mfalme. Umeelewa vizuri? Alafu hao watu walipoenda kufungwa wote wakawa chini ya Yusufu.
Unadhani Yusufu akija kuwa mkuu atashindwa kuongoza viongozi? Ni wewe peke yako unadhani Yusufu aliinuliwa kizembezembe? Hakuna kitu kama hicho. Do you get what I'm saying? Do you get what I'm saying? Kwa Mungu akitaka kukuinua mahali, lazima ahakikishe amekupitisha kwenye hiyo shule ya hilo jambo. Ndio maana kwa mfano wewe ni mtumishi wa Mungu. Pamoja na kama ni mtumishi wa Mungu, utagundua kwenye lile eneo ambalo Mungu amekuitia, unaanza kusikia unapata msukumo mkubwa wa kujifunza hilo eneo. Kwa mfano mtu ametiwa kwenye maombi, unashangaa hata masomo yake mengi ni maombi, sio nini na nini, anapenda, yani akifika kwenye maombi akisoma anaona kama anatamani, kwani watu mbona hawaombi? Brother, watu tunaomba ila hatuombi kama wewe kwa sababu umeitiwa. Yani kuna mtu anaona kama nyinyi hamuombi, anaweza akafika hapa akasema yani they are not serious. Yani umekaa wewe pastor unahubiri masaa mawili, watu hawake. Hatuwezi kuwaka kwa sababu mimi sijaitiwa. Mimi maombi yangu nayoomba ni kwa sababu ya kusudi langu na maisha yangu. Mimi maombi ya kuombesha watu sio, mimi hao sijaitiwa huko bwana. Mimi nimeitiwa haya mambo. Sio unaona mnavyo flow hata situmii nguvu. Ndio. Lakini hata huku kwenye kuitiwa kwangu, kama mmegundua, mtu yote ambaye ananisikiliza mimi, nitolee mfano mimi. Kuna aina ya masomo ambayo mimi wanafundisha. Si ushagundua hicho kitu? Popote utakaponikuta mimi, kuna aina ya masomo ambayo nafundisha. Siri yangu kubwa ambayo inanipa ujasiri, I have fresh anointing kila nikisimama. Naweza nikafanya no zile zile ila na fresh anointing. Do you get what I'm saying? Sasa hayo masomo nayofundisha sikuokota barabarani brother. Sikuokota barabarani. Yaani hao wafundisha hayo, sio kasema pastor alikaa tu Roho Mtakatifu, nikakaa nikasema Roho wa Bwana, Roho wa Bwana niko hapa mimi hapa. Kesho akina Kiribucho ameniita the night of transformation. Roho Mtakatifu sema na mimi. Rima mashanda. Wewe, the limitation of your Holy Spirit is limited kutegemea na capacity ulionayo. A man of God, Roho Mtakatifu aweze akakwambia ukafundishe uchumi wakati mwenyewe uchumi unakushinda na hujui chochote kuhusu uchumi. Unajua ili somo Roho Mtakatifu amenipa, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafanya kazi kutegemea na capacity ulionao ndani. Ndio maana wewe Roho Mtakatifu anaweza ukasikia Roho Mtakatifu anakuambia okay, una huduma ya vijana. Ukitaka kuhusiana na vijana, jifunze mahusiano. Wewe hutaki kujifunza, ila unasema Roho Bwana ameniambia niwafundishe kanuni za kupata mtu sahihi. Kitu pekee unachojua unasema ukitaka kanuni za kupata mtu sahihi, jambo la kwanza jaa neno. Jambo la pili maombi. Brother, mbona hatuelewi? Kila point wewe ni neno, mifungo, maombi. Brother kweli? Mbona hamjakutana watu hivyo? Kanuni 7 za kuwa na hela. Kanuni ya kwanza, kanuni ya kwanza, kanuni ya kwanza, andika. Kanuni ya kwanza, uwe ni mtu wa mifungo. Yesu uchumi wake ulikuwa imara kwa sababu alifunga. Amen. Amen. Kanuni ya pili ni neno la Bwana. Neno la Unadhani shida ni Roho Mtakatifu? Oga, shida sio Roho Mtakatifu, shida ni wewe. Hujajua ulichoitiwa na ukakaa chini ukalipa gharama kujifunza. Mimi nafahamu Mungu ameniita kwenye mahusiano. Yaani hapa naweza ukaswitch somo lolote kuhusu mahusiano hapa hapa. Na nikaflow ukasahau kabisa kwamba wewe ni mtu mkuu, Mungu amekuita. Ukajisahau. Mimi nafahamu Mungu ameniita kwa habari ya vijana, sawa? Na najua vijana mnajenga kwenye zinaa. Nikianza kufundisha zinaa hapa. Ngoja niongee kidogo, siwezi kuwaacha. Wewe, mnaonaje? Kama kuna mtu ameamsha, mshtue hivi, mshtue, mshtue. Mshtue, muamshe, muamshe. Muamshe, mwambie wewe amka. Wewe amka wewe. Moja kati ya sababu kubwa ambayo nilijifunza kwa nini usizini au kwa nini usizini tena. Mbona mnacheka? Tulia basi, tuko serious jamani. Mbona mnafanya hivyo? Tulia basi. Kuna watu wana masturbate hapa, kuna watu wanaangalia pornography na kuna watu wanazini. Wanadhani watatoka kwenye zinaa kwa sababu ya kuombewa. Umeombewa na hujatoka. Shida sio waombeaji, shida ni wewe. Wewe si una wakati umefunga wewe. Umefunga kabisa na hujatoka. Unasema huu ni udhaifu wangu. Mungu anajua. Mungu anajua kwamba unaweza kutoka. Kuhusu anajua, ila kwamba anajua una capacity ya kuweza kufanyaje? Kutoka. Nilikuja kujifunza. Moja kati ya sababu kubwa kwa nini watu wanaendelea kuzini Ni kwa sababu hawajui nini zinaa imebeba ambacho shetani anakijua. Mmenielewa? Kwa nini shetani anaipa promo zinaa? Yaani kuna dhambi gani ambayo inapewa promo duniani kama zinaa? Kwani ni uongo? Unaweza ukafika unaenda kudownload app ya Biblia, unasikia binti anapita anatikisha tu hivi. Hey, can you join us? Oh, mimi ni Biblia. Nye simu zenu hazinayo mambo. Mimi mchungaji nimaiona. Kwa simu yangu nimai kuona kabisa, yani kabisa. Kabisa. Unakwambia can you join? Hey, can you mimi mtumishi wa Mungu can I join? Mtumishi wa Mungu. Mpaka mafuta ya Bwana. Do you get what I'm saying? Siku hizi nyimbo za Bongo Flava watu wanavaa vichupi. Kwani ni uongo? Lengo ni nini? Siku hizi yani siku hizi kuna watu wanazini, ukipita tu mtaani unaweza ukashangaa umezini, mtaani tu hapo ukipita tu. Hadi makanisani siku hizi unaweza ukashangaa mtu watu alikuja ameokoka, akaondoka hajaokoka. Ameanguka, amerudi nyuma kiroho. Chachi, nakwambia chachi, yani mtu anaweza kaingia ameokoka kabisa, amejaa roho ya Bwana, anacheza anacheza, akimwona praise mmoja hapa anasema oh, Bwana Yesu. Anageuka hivi. Sasa nikiendelea kuangalia huku natoka upako umeisha. Chachi hiyo mzee. Wewe unacheza mchezo wa shetani. Kwa nini shetani anawekeza kwenye zinaa? Yaani kwa nini zinaa? Hiyo ndio swali. Mimi nimekuwa nikimuuliza hivyo kwamba kwa nini zinaa Mungu? Yaani kwa nini zinaa? Alafu pia zinaa ndo dhambi pekee ukianza kuiongelea watu wana mind. Yaani kwa mfano hapa kuna mtu kashachukia. Yaani anaona pasta anazingua, yaani kafundisha vizuri ila hapa mwishoni anataka haribu. Ameona vizuri. Yaani ameelewa kote hapa unajua ameshakasirika. Na hadi watumishi wa Mungu tunapambana tunawatetea watu. Kabisa. Kwa sababu niwape siri, kuna hadi watumishi wa Mungu ambao zinaa imewashinda. Ndio nawaambia ukweli. Yaani ananena kwa lugha, anaomba na anana vibinti kanisani. Shangaa mtumishi wa Mungu pale chair fellowship anahubiri akigeukia huku, oh haleluya, amen. Amegeukia maana akigusana macho na atupere, anagundua jana tulikuwa tunachezeana. Au mtu alikuwa na masturbate, anafika pale anaanza anaabudisha vizuri, akisikia tu mtu kaanguka kule pepo, anakuwa makini pale kwa wamuai. Anaogopa hadi kutoa pasa pepo lisije likasema mambo yangu. Ni kama natania. My brother, kuna mabinti they are very smart kwa nje, ila they are very addicted to pornography and masturbation. Kwa nje ukimwangalia ni very smart lady, yani ukimuona watu wanasema natamani tungekuwa kama ubinti, ila haiwezi kapita usiku haja masturbate, haiwezekani. Anamwambia Mungu, siku nikirudia tena kata mikono. Akimaliza kusema baadaye anarudia tena. Inafika kipindi anasema inawezekana wote tuko hivi bwana, hawa wengine wanatuigizia tu. Kama kuomba nimeomba, kufunga nimefunga, lakini mbona nimeendelea? Na kuna mwingine anasema siku nikioa vitaisha. Kuna brother mmoja kang'ania anasema mimi najua kwa sababu sijaoa. Na can I shock you? Ndoa sio dawa ya tamaa. Na niwape siri. Kama kuna eneo ambalo utabatwa na tamaa muda mrefu au kwa nguvu nyingi, kama ukushinda ni ukiwa umeoa. Kiribuche, na kushauri katika jina la Bwana, shinda tamaa ukiwa single, kwa sababu ukioa ndo utateseka zaidi. Unajua kwa sababu gani? Kiribuche, sasa hivi wewe una capacity ya kujitunza. Kwanza Kiribuche una hata hauko kwenye mahusiano, labda kama kuniambia. Lakini kwa tulia kwanza. Kiribuche yuko single and unavailable. Hapatikani kwa sasa hivi. Kwa hii capacity training aanze kuwa kwenye mahusiano baada ya kuhusiana na Mungu. Kwa anakoenda hahitaji mahusiano na mwanamke sasa hivi, anahitaji mahusiano na Mungu tu. Nimeshamsaidia. Kwa hayo maono yenu sio nimeona hujaona. Huyu bado ana safari ndefu kwa sababu hapa penye nimeshamuonya uzuri ana safari na, akimaliza chuo anakuja nyumbani kwangu.
Huyu ni mtu bonge la apostle mkubwa tu, inabidi je nimpe shule. Sasa hivi anafanya mazoezi ya huduma. Aje nije nimfundishe. Nitakaa naye nyumbani. Kaa hata mwaka mmoja, si unatosha kibushi chako. Unaweza tukakutuma hata Malawi huko. Mwaka mmoja unatosha. Mimi ukikaa na mimi miezi 6 unakuwa mtumishi wa Mungu. Very perfect one. Unakuwa najua. Unaweza ukanizidi. Ila najua utakuwa mtumishi mzuri wa Mungu. Sababu najua nini cha kufundisha ili uwe mtumishi wa Mungu. Najua. Tumeelewana? Sasa turudi kwenye pointi ya zinaa. Siwezi kuacha. Wewe unataka mzani nimesahau. Wewe siwezi kuacha zinaa. Nikuache, mimi siwezi kuacha hapo. Sikiliza. Nilikuja kujifunza moja kati ya dawa kubwa ya kuweza kuepuka zinaa ni kujua ambacho shetani anajua kwa habari ya zinaa. Sasa mmenisikia? Yes. Nilikuwa naambia mke wangu, nilikuwa naambia leo, nikamwambia by the inspiration of the Holy Spirit nimegundua haijaandikwa popote. Sasa usinishike, haijaandikwa popote. Ila nilipata tu inspiration nikagundua watu wanapozini at the point ambapo wanafika climax ya tendo la ndoa ndio muda ambao shetani anapitisha vitu vyake. Kwa sababu mtu kama ni mwanaume anapo ejaculate inafika dimension ambayo anakuwa hajitambui. Kuna level ya kutokujitambua ni sekunde 8. Hata mwanamke akiwa anafika climax kuna sekunde 8 za kutojitambua. Kuna mtu under 18 huko? Nisikilize wewe, mimi nisikilize mimi mtaalamu. Serikali sasa sio wataalamu. Haijalishi, naomba niongee tu maneno magumu magumu. Kizazi hiki kinahitaji watu ambao wataongea maneno. Nadhani Roho Mtakatifu anataka kumsaidia mtu. Haijalishi mtu ataruka staili zote unazojua duniani. My brother, unachotafuta wewe pale ni sekunde ngapi? 8 tu. Sio dakika, nimesema sekunde 8 tu. Ile starehe nzima ya sex ni sekunde ngapi? 8. Haiwezi kuzidi. Wengine ni chini ya hapo. Nimefika huku. Mbona naanza kujichanganya tena? Nimefikaje huku? Yaani brother, achana sasa, oh, ukienda kwa mwanamke, si mwanamke wa nini? Si mwanamke wa kitanga, hizo ni mbwembwe. Kinachotafuta ni sekunde ngapi? 8. Ameruka miguu. Amefanyaje? Sekunde ngapi? 8. Ule muda ambao ndo, do you get what I'm saying? Sekunde ngapi? 8. Haijalishi umelala na nani, ndio maana sex ni sex na starehe ni starehe ile ile. Sekunde ngapi? 8. Kuna mtu anaua hatima yake kwa sekunde ngapi? 8. Anatoka nje ya ndoa, anadhani akienda nje ya ndoa atapata kitu kipya. Hakuna. Unapata sekunde ngapi? 8. Ambazo kwa mke wako ni hizo hizo, kwa sababu kinachotafutwa sio kurukaruka, ni hizo sekunde ngapi? 8. Hizo sekunde 8 hapo ndo majanga yanapoanzia sasa. Ukiwa nje ya ndoa, shetani ndo anapitisha vitu vyake hapo. Sasa sema moja kati ya kitu ambacho anakipitisha shetani anajua. Hii jambo shetani analifahamu. Nikiwa naongea hivi anaelewa na anakasirika kwa sababu alikuwa anataka nisiongelee haya mambo. Amenitoa kwenye reli la wewe, anaweza tuchomekee mwishoni tumalize hii. Sikiliza. Ukisoma Mithali 5, Mithali 6 na Mithali 7 utagundua zinaa imebeba kitu kikubwa kinaitwa mauti. Yaani zinaa ndani yake imebeba mauti. Shetani akitaka kuua chochote kwenye maisha yako, hawezi kutumia uwe muongo, atahakikisha uzini. Hajanisikia? Unapoenda kuzini na mwanamke, brother, sio issue ya starehe. Ni issue ya kwamba kuna kitu shetani amekiona kwako, anataka kukiua. Ila namna ya kukiua anatumia zinaa. Niliwafundisha kanisani nikasema watu wengi wakiwa wanasoma Yohana 10:10 tunakubaliana kwamba ni shetani. Ndio sio shetani yule ukisoma vizuri. Ukisoma vizuri first study. Ila tunakubaliana zile sifa hata kama sio shetani, zile sifa za shetani. Au mnaonaje? Kabisa, kuchinja, kuua na kuharibu. Si ni kweli? Si ni kweli? Sasa watu wengi wanadhani shetani anaiba kwa kuchukua. Shetani anaiba kwa kukupa. Hey.
Shetani akitaka kukuibia kitu, aji kuchukua mikononi mwako, anakuja kukupa kitu ili achukue mikononi mwako. Kwa mfano, shetani akijua ni majira yako ya kuolewa na mtu sahihi, anakuletea mtu ambaye ni counterfeit, muda ambao unakaribia kupata mtu sahihi. Kwa amekunyang'anya mtu sahihi kwa kukupa mtu ambaye sio sahihi. Hujanisikia vizuri hapo nachokiongea. Kwa hiyo shetani akijua kabisa wewe ni apostle to the nations, anajua namna pekee ya kukunyang'anya. Akija kama yeye mzima mzima hivi akasema kuanzia leo unaanza kuweka ligi na wewe. Wewe ligi za mifungo na maombi unazijua. Utaanza unasema maombi siku 100 za maombi ya kuchinja na kuharibu. Anajua sana, anakujua wewe. Anajua kabisa akija akisema nimegundua kabisa Mungu amekuweka kama Yusufu wa familia yako. Ukitoboa wewe familia nzima. Nisikize, kuna watu hapa ukifanikiwa kumaliza chuo hakuna ambaye ataferi tena, ndio imeisha hiyo. Yaani wewe umekata huo mzizi. Ila hiyo vita yake na wewe mpendwa. Alafu unaleta urembo. Wewe mwenyewe unajua kusoma kwako ni tia maji tia maji. Yaani unajua mimi mwenyewe, yaani mimi mpaka ili nifaulu lazima niombewe nikanyoge na miguu. Alafu unaleta urembo. Umenielewa? Shetani akitaka kukunyang'anya hicho kitu, anakuintroduce zinaa. Huwaga naambia watu zinaa ni asali yenye sumu. Ni tamu, lakini tamu inayoua. Sio kila dhambi tunaiacha kwa sababu sio tamu. Kuna dhambi ni tamu tunaziacha kwa sababu ya hatari iliyobebwa ndani ya huo utamu. Miongoni mwao ni zinaa. Kanisa limetulia. Kwa hiyo kumbe sisi sio mimi. Okay, hebu tusome kidogo. Karibu cha tufungulie nani, tunasomea kidogo hapo tumalize hapo. Zinaa imebeba mauti. Nisikilize my sister. Mwanaume anapokuambia tuzini, ukishika kichwani mwako jambo hili, anakuambia nataka kukuua. Na bahati nzuri kama shetani ameruhusu kukupa zinaa ambayo ni tamu, kuna kitu cha thamani kikubwa anachotaka kuchukua kuliko zinaa. Mnisikie mimi, mnielewe. Sio nyepesi, lakini ukielewa ukweli hauwezi kuanguka kwenye zinaa. Unaposikia ile shauku ya kwenda kumasturbate, brother, kuna kitu shetani anataka. Ndio maana kama unataka kujua, nisikilizeni, ukitaka kupima tu kwa jambo la kawaida, unaweza ukashangaa majira ambayo umeanza kuwa wa moto kiroho ndio unasikia ukamasturbate. Ushtuki. Uone kabisa kuna jambo hapa linaendelea. Kuna watu wengine ikitokea tu amemasturbate kuna mambo mabaya yanamtokea. Na bado ashtuki, anasema baba, nisamehe rehemu Holy Ghost. Nisamehe baba. Nimekuwa nimeanguka tena leo hii, nisamehe. Brother, niliwaambia watu wa Musti, nikawaambia mtu anaye masturbate anabakwa. Mbona mmeangalia vibaya? Ane masturbate ana mi ndo niko hivi hivi, naongeaga hivi hivi, nawasaidia. Anaye masturbate anafanyaje? Anabakwa. Kwa sababu unapo masturbate hauko peke yako, kuna kiumbe kilichosababisha ufanye hivyo, na ndio hicho ambacho unazini nacho. Na ndio maana kujua unabakwa, kubakwa maana yake ni kushiriki tendo la ndoa bila hiari yako. Ndio maana wewe mwenyewe kuna wakati unasema sitarudia na unarudia. Hujabakwa hapo wewe. Ila wewe ukiwa una dini na pepo la masturbation, sheti, sitaki, ondoka kwa jina kutoka. Kutoka kuna kiumbe kabisa kinakubaka. Nikawaambia mtu yoyote anayetazama pornography ana pepo ambalo linatumia macho yake kutazama pornography. Amini. Okay, unadhani mimi nilivyoita watu hapa, unadhani nijitungia? Roho Mtakatifu, kuna watu, inawezekana sio wote waliopita. Unaelewa eh? Hiyo naifahamu. Inawezekana watu wamepita wengi, lakini Roho Mtakatifu anaweza kuwa watu watatu tu. Ila wengine tu amejikuta naye kwenye hiyo kesi amejichanganya. Ila kuna mtu kabisa Roho Mtakatifu anataka kumponya. Nyie mnasema Roho Mtakatifu alishuka. Mmemwona na mabawa yake hapa? Mmemwona Roho Mtakatifu hapa? Mkitoka sasa, ile ibada ilikuwa ya moto. Roho Mtakatifu alishuka. Mlimuona na mabawa? Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu yuko ndani yangu, yuko ndani yako, ndo aliyeshuka. Kwa Roho Mtakatifu akitaka kuponya watu ananiambia, anasema Eskaka, kuna mtu ana ugonjwa ambao hutibiki hospitali, mwekee mkono. Aha, in the same line, pepo la zinaa likitaka kuangalia pornography linakwambia kuna site mpya brother.
Nakwambia usiangalie za kizungu sasa hivi, angalia za Kiafrika. Na wewe huyo unaangalia. Alafu nategemea utakuwa salama. Subiri nikuulize swali rahisi. Kwa akili zako timamu, unaweza kuwa tayari kuzini na watu wanakurekodi? Mimi nauliza wewe, unaweza? Unaweza? Unadhani aliyeweza nini kimemwezesha? Hey? Nini kimemwezesha? Kwa sababu mtu ana akili timamu. Kweli ana akili timamu aweze kukubali? Kwa sababu nisikilizeni, yale madude wanavyorekodi ni kama ambavyo wanarekodi mkanda wa Lei na Kanumba. Yaani kuna watu kabisa wamekaa watu 10 pale wanarekodi watu wanazini, alafu wanasema cut. Pornography ni na ndio maana mtu yoyote anayejifunza pornography, anajifunza tendo la ndoa kwa pornography, hawezi kuridhika na tendo la ndoa. Kwa nini? Jambo la kwanza, wale watu they are demon possessed, na kazi yao kubwa ni kuhakikisha wanasambaza mapepo ya ngono. Na kazi ya pili ni kuhakikisha wanasababisha tendo la ndoa lionekane kwa namna ambayo sio sahihi. Yale ni maigizo, kipande ambacho hakijakaa vizuri wanakata, wanaedit, wanaongeza na mambo mengine ambayo hayakuwepo kwenye uhalisia. Alafu wewe unataka uje practice kwenye uhalisia. Ah, brother. Na ndio maana mtu yote, mwanaume yote anayeangalia pornography, akienda kulala na mwanamke anachowaza ni kuridhishwa. Na mwanamke yote ambaye anaangalia pornography, akili yake iko distorted kwa kiasi kwamba yeye anadhani yeye ni chombo cha starehe cha ngono. Ndio maana mwanamke yote anayeangalia pornography anapambana kusema kwamba nataka nimridhishe mume wangu, sio kumridhisha tu, anataka, yaani kuna namna anahisi kwamba labda kuna kitu sina touch. Kwa nini? Kwa sababu pornography ina display mwanamke kama chombo cha starehe kwa mwanamke mwenyewe, na kwa mwanaume ina display kiwango cha rasti alichonacho kwa mwanamke. Wakati tendo la ndoa kwa mujibu wa Mungu, ili liwe tendo la ndoa, ni mwanaume asijiangalie yeye na mwanamke asijiangalie yeye, wakikutana kila mmoja aangalie kumridhisha mwenzake. Ah, Jesus my goodness. Na tendo la ndoa sio issue ya staili, ni issue ya sekunde 8. Mmesahau? Mbona mnasahau upesi nyie? Naomba nimalizie. Tumeshamaliza kwanza hapa, namalizia. Sasa tutapiga story dakika 2. Tumesha au kwani nimepiga muda mrefu? Mbona kidogo tu. Kidogo tu. Mithali 7. Nimeshamaliza by the way. Yaani hapa na kazi ya nyama namalizia malizia. Kuna mtu alikuwa mzinzi hapa anatakiwa afunguliwe, sasa naona mpaka nimuombee, tunacheleweshana muda. Ngoja nimpe dawa ambayo itamsaidia anakoenda huko. Ili kale kama mwanaume ka boyfriend ambako mlikaachana kule, kaambia tu zinambia we unikome. Oh, mimi ukilani mimi siwezi kuvumilia, kaa vipi nitakuacha? Bora uniache tu kwa sababu tangia hapo nimeshagundua unachotaka ni ngono. Nikikupa utaniacha na nisipokupa utaniacha, bora tuachane. Ni rahisi tu hivyo. Mithali 7. Ukianza kuanzia kule juu ni story ya kijana fulani anaelezewa pale na mwanamke kahaba na vitu kama hivyo. Sawa? Na inaonekana pale yule mwanamke akampiga sound yule kijana mpaka kijana akaingia kwenye 18, sawa? Sawa, na wasamalizia ili niondoke zangu mimi. Nimwambia mke wangu nahubiri saa moja tu. Akacheka. Sasa namjua kijana wake. Mume wangu ahubiri saa moja, wewe ataweza? Sasa kijana alipokubali ile sound ya yule mwanamke, wao wanachukuana wanaenda. Sasa mwilini tunawaona vijana, binti mmoja wa TIA na kijana wa Musti wamechukuana wanaenda zao Mbalizi Lodge. Umeelewa eh? Ambako hatutawaona. Kijana mmoja wa Muchas wamechukuana na kijana mmoja wa Kuom, wako zao Uyole ndani ndani kule, au Ensalaga au Igawilo. Au kijana mmoja kampanga binti mmoja, anaambia njoo room to discuss, ila rohoni anajua discussion ya leo tutadiscuss mpaka tutadiscuss hii. Amepanga hiyo kitu. Na binti mwenyewe anajua hapa leo hapa ninavyoona hapa. Sasa wanapoenda kwenye hilo tukio, rohoni wanaonekanaje? Nataka nikuoneshe. Sio mimi, kwa mujibu wa neno la Bwana. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Mithali 7 mstari wa 21. Sema amen.
Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi, kwa ubembelezi wa midomo yake akamshinda. Ding, ding. What happened? 22. Huyo akafuatana naye mara hiyo kama vile ng'ombe. Sema ng'ombe. Aendavyo machinjoni au mpumbavu kuadhibiwa katika pingu. Kila wakati unapoenda kwenye zinaa ni mtu anayejipeleka kwenye machinjo kama ng'ombe, tena anayejipeleka. Mstari 23, hata mshale umchome maini kama ndege aendaye haraka mtegoni, wala ajue kuwa ni hasara ya nafsi yake. Kila wakati unapoenda kushiriki tendo la ndoa nje ya ndoa, kuna kitu kinakufa kwenye maisha yako. Na kumbuka neno hili, kinachokufa ni kikubwa kuliko unachokipokea. Na mara zote shetani hawezi kusababisha uzini eti aibe kufaulu darasani. Kuna watu hawajafaulu darasani na wana maisha mazuri. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho nakijua shetani wanaiba, anaiba hatima. Hicho ndo kikubwa anachokitafuta. Ni kweli unazini, hatufahamu, hatukuoni, ila shetani anayejua zinaa imebeba nini ndo yuko nyuma yako. Kwa anataka uzini kwa sababu una hatima kubwa wewe. Anajua kabisa wewe ni majibu ya Mungu kwenye kizazi. Kwa kupitia wewe ndugu zako wote watamjua Yesu. Kwa kupitia wewe kuna pattern mpya utaitengeneza kwenye familia. Anajua hilo jambo, wewe ndo hujui, unajichukulia poa. Anajua kabisa wewe ni sauti ya Mungu kwenye kizazi. Kuna watu wengine hapa ni mababa wa kiimani. Kwa sababu hata kina Bishop Gwajima walikuwa kama sisi, hata kina Bishop Kakobe walikuwa kama sisi, hata huyo askofu wa kanisani walikuwa kama sisi, kama hivi tulivyokuwa. Lakini wanasema ni baba yetu. Baba yetu Barnabas mtoka mbali aliwahi kuwa kama sisi brother, ila sasa hivi ni baba wa kiimani. Kwa kuna watu ni baba wa kiimani, shetani anajua anakupa zinaa ya atupere. Mtu mwenyewe ajua hata kuoga, ila ndio umeshaliwa. Umeelewa kwa nini usizini? Unataka mchungaji akuhubirie acha zinaa, acha dhambi, usizini. Acha akili mbovu wewe, una hatima kubwa kuliko starehe ya sekunde 8. Alafu niwape siri. Siku ukija kuoa ndo utagundua zinaa, sex ndugu yangu hata si haina maajabu hayo uliokuwa unayaona. Shetani ni mpumbavu. Wasiooa tunawaambia wasioe, wasizini. Walio kwenye ndoa tunawabembeleza wafanye. Unajua shetani anavuta bangi. Nakwambia watu waliooa tunawabembeleza, yaani tunawaambia jamani hakikisheni basi mnajitahidi. Muwe na haki. Unaweza wewe ukiwa mimi nikiingia huko ndani. Siku kiingia ndo nagundua hamna. Hamna, na kuhakikishia hamna. Mimi niamini mimi. Huyo dada ambaye unaona na maajabu, kuna siku atakuwa hapo unamwangalia unasema, hamna maajabu yoyote. Shetani anataka uzini kwa sababu anajua nini anaiba kwenye maisha yako. Hilo tu, wala sio utamu wa zinaa. Niamini mimi. Mimi nimeoa najua. Na sio tu kuoa. Mimi nimewahi kuanguka kwenye zinaa kabla sijaokoka. Nimewahi. Na ninajua maisha ya kuishi bila zinaa mpaka siku naoa kwa muda mrefu. Nimewahi. Ninajua kabisa mtu anaweza akaishi bila zinaa. Hilo jambo sio kwamba nimesimuliwa, nimeliishi. Si hata umenielewa? Kwa sababu pastor hujui, najua. Najua wewe unaniambia nini mimi wewe? Unaona ninavyoongea ni kama mtu asiyejua. Mtu asiyejua anaweza kuongea hivi? Umenielewa? Kwa najua maisha ya zinaa yanafananiaje, lakini najua kabisa mtu akiamua kwamba nataka nitembee na Mungu, hazini mpaka siku anaingia kwenye ndoa. Na sio mwaka mmoja, anazungumzia muda mrefu. Do you get what I'm saying? Naamini hakuna atakayezini tena katika jina la Yesu. Na ambaye alikuwa amefungwa kwenye zinaa amefunguliwa katika jina la Yesu. Ambaye adui anataka kuiba hatima yake, hiyo hatima ya Yesu kuibiwa katika jina la Yesu. Last but not least, baada ya spiritual capacity, baada ya Mungu kukutengeneza kwenye eneo lako la kusudi, la mwisho Mungu atakupa ufahamu kwa habari ya mifumo kwenye eneo lako la wito. He'll give you an understanding of the system, how systems work on that area of yours. Yaani mtu ambaye amenielewa leo.
Miaka 10 5 mbele tutakuwa tunakutana huko. Mimi naenda zangu Dubai, naenda wapi? Tunakutana tu. Sasa pastor, siku moja ulifundisha nilielewa. Nisikilize. Walokole wengi wana Mungu mkubwa, wanajua makusudi yao, ila hawajui mifumo inafanyaje kazi. Umeelewa? Ndio maana ili Mungu amtumie Daniel kwenye serikali zote, kabla ya kuanza kumtumia alihakikisha mfalme anapokea wazo la kusababisha Daniel ajifunze kuhusu mifumo na elimu ya wale watu. Daniel alijifunza uchawi. Nenda kasome vizuri Biblia yako. Kwenye Danieli 1 nenda kasome ile elimu ya Wakaldayo, usio kazani ni elimu ya darasani ya 1 jumlisha 1, ni uchawi. Na ndio maana Danieli kwenye Danieli 1:17 mpaka 20, Danieli anaonekana ni mara 10 bora zaidi, sio wanadamu, alikuwa ni zaidi ya waganga na wachawi. Hao hamjasoma vizuri. Sio watu, waganga na wachawi. Unawazidije waganga na wachawi kama wewe mwenyewe hujui hayo mambo? Sio mimi, nimesikia, mimi sijasema, Biblia. Do you get what I'm saying? Mungu anataka awatoe Wanaisraeli utumwani. Hawezi kuwatoa Wanaisraeli utumwani kwa kutumia mtumwa. Anawatoa Wanaisraeli mtumwani kwa kutumia mtu ambaye ameingia kwenye mfumo, anaitwa Musa. Na ndio maana Mungu alipomtokea Musa anamwambia unarudi kwa wana wa Israeli. Musa alimwambia Mungu siendi popote. Ngo, nani aende? Najua, namjua Farao, naendaje endaje? Kwa sababu anajua mfumo. Ndio maana Mungu akamwambia lazima kuna ishara nitakuonesha. Musa, nisikilize, Musa alikuwa anajua uchawi kwa kiwango ambacho ameandika vitabu 5 ambavyo wachawi wanavitumia. Najua simjui. Ana 5 books of Moses kabla hajaenda encounter na Mungu. Alijifunza uchawi Musa. Anajua, in fact Musa alipaswa kuwa the next Pharaoh. Aliandaliwa kuwa the next Pharaoh Musa. Anajua uchawi wa kila rangi, anajua hekima zote za Kimisri, anajua zote. Nenda kusoma Biblia. Amefundishwa na aliandika hadi vitabu ambavyo waganga wale serious wanavitumia mpaka leo kabla hajakutana na Mungu. Ndio maana alivyorudi anaenda kwa Farao, Mungu anaambia sikiza, nimekufanya kuwa Mungu kwa Farao. Nje hapo asingeenda. Anaambia Farao ni mtu mkatili sana. Unaambia Mungu, Mungu nani? Wewe unajua Farao wewe? Lakini anajua mifumo yao na amembeba Mungu mzima mzima. Unanielewa ninachokimaanisha? Ndio maana Yusufu ili aweze kusimama pale juu, Mungu ili amsaidie kujua mifumo, anampeleka kwenye gereza ambalo wanakuja watu ambao wanaelewa mifumo. Ni wewe peke yako unadhani utakuwa mbunge mkubwa kwa sababu watu wengi wanakupenda. You are joking. Na mimi napendwa na wabunge. Huyu mbunge kwa sababu wananchi wanakupigia kura. Unakuwa mbunge kwa sababu umeelewa mfumo ambao unasababisha watu wawe wabunge. Ingekuwa ni kura zinaamua wabunge, kuna wabunge wasingekuwa bungeni sasa hivi. Sitaki kuwataja majina. Kuna watu ukiangalia unasema, hata mimi naweza kuwa mbunge kwa staili hii, kwa huyu alivyo. Lakini kitu gani kimempa ubunge? Anajua mfumo. Walokole nyie mnadhani tuna Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana atanipeleka, Baba, upepo wa kisulisuli nibebe, nipeleke bungeni. Wewe nani kakwambia? Kana shock you. Hata mtumishi wa Mungu, ili uwe mchungaji mzuri, kabla Mungu hajakupa tawi, lazima kuonesha mfumo wa kichungaji unafanyaje kazi. Haujasikia vizuri. Nafahamu utakuja kuwa CEO mkubwa. Ili Mungu akufundishe mfumo wa CEO, anakupeleka ukaajiriwe mahali na anakupa exposure ya CEO ili ujue ma CEO wanakaaje. Ila ni wewe peke yako unataka umalize leo chuo na kesho uwe CEO. Karagabao. Umeshaanza kujiita CEO toka first year. CEO, mimi sitaki kuajiriwa. Mimi Mungu ameniita, nitakuwa mfanyabiashara mkubwa, mimi ndo Bakhresa anayekuja. Okay. Sawa Bakhresa. Umenielewa ninachosema? Yes. Kuna wakati Mungu anakuweka chini ya mchungaji, anajua kabisa wewe upako ulionao ni mkubwa kuliko mchungaji, ila anataka kuoneshe mfumo wa kichungaji unafanyaje kazi. Ili wewe utakapokuja kuja. Unajua kuna watu, mimi naomba nimsikize vizuri. Unamwona kijana ana challenge wazee na hajai kuwa mchungaji, afu ana challenge wachungaji. Namuonea huruma. Kwa sababu najua huyu anacho challenge, anaweza kuwa genuine, lakini hajui mfumo unafanyaje kazi. Hivi unajua mi baada ya kujua mambo fulani, kuna watu siwezi kuwa-attack kwa sababu sio level zangu, wamenizidi. Yaani sijui nisemeje. Yaani kuna watu mimi siwezi kuwa-attack. Yaani najua anazingua lakini siwezi kumwattack kwa sababu ninafahamu mfumo unafanyaje kazi. Na mtu mpaka afike ile level, hata kama angekuwa ni wa shetani, hakunaga wa shetani anaweza akafika ile level ambaye hajui mfumo. Blaza, subiri kwanza.
Wewe unamsema nabii wa uongo ambaye anakusanya watu 50,000. Wewe una kanisa la shirika 100, una shida, una akili, una mtindo wa ubongo. Kwamba sio nabii wa uongo, ni wa uongo kabisa. Ila kuwa na capacity ya kukusanya watu 50,000, kuna kitu anakijua ukijui. Ni wa uongo kweli. Shetani anawaletea watu, nenda kajaribishe kama analeta hivyo kirahisi. Kama ni rahisi hivyo, si wote tungeenda. Nenda kajaribishe. Wabunge usione hivi, wanaloga tu wanakuwa wabunge. Blaza, kama kuloga ni rahisi hivyo, wewe una Roho Mtakatifu mkubwa kuliko wachawi au mnaonaje? Mbona ui? Au nyinyi mnaonaje? Mbona ui? Tatizo lako wewe uelewi mifumo. Kuna watu hapa wanataka kuja kuwa, kuna vijana wangu wao wanataka kuwa kiongozi, naambia nataka kuwa kiongozi. Are you serious? Yes, I'm serious. Anza kugombea first year. Anza hata usiara. Ukimaliza nenda ubunge. Nenda gombea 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 gombea. Kwa nini? Kwa sababu mfumo hauwezi kuruhusu mtu awe kiongozi ambaye ana track record ya kuwa kiongozi. Unataka uwe kiongozi alafu una track record ya kuwa kiongozi. Nani akupa kuamini wewe? Tutakuaminije? Wewe una kadi yote ya chama chochote, alafu siku moja unaibuka ulikotokea unataka kuwa mbunge. Ui, hata unene kwa lugha na tukanyage na miguu na tukuwekee na mafuta ui. Do you get what I'm saying? Yes. Kwa Mungu akikupenda ataanza kutrain kwenye spiritual capacity. Akikupenda zaidi utashangaa unaanza kufunguliwa kwa eneo lako la wito, unaanza kujua mambo fulani fulani. Akikupenda zaidi, akitaka kukufanya kuwa shujaa na mtu wa maana, anakuingiza kwenye mfumo. Unaanza kuona mifumo inafanyaje kazi kwenye eneo lako hilo hilo. Kama ni biashara, unaanza kuona mifumo ya biashara. Alafu unagundua huu mfumo mimi sitapita hapa. Huu mfumo hapana. Mimi nitapita mfumo huu. Do you get what I'm saying? Mimi nitapita hapa. Kama ni siasa, unagundua huu mfumo kweli watu wanapita, lakini mimi sitapita huu mfumo. Kwa sababu unajua, nisikize kitu kimoja. Kwa nini naongea? Kuna watu wanampenda Mungu, wananena kwa lugha, ila wamemuinamia shetani. Kwa nini? Kwa sababu waliingia kwenye mahali bila kujua mfumo unafanyaje kazi. Shule leo ni ngumu. Mengine hamtaelewa, kuna siku utakuja kuelewa ukiwa mkubwa. Sasa, kumbe alikuwa anaongeaje hivi. Kwa mfano, shetani anaweza akakuingiza kwenye mfumo kizembe hata kwa kutumia shilingi 5,000 tu. 5,000 inakuingiza kwenye mfumo kabisa. Shetani anajua kabisa hakuna mfanyabiashara anaweza kufanya biashara na akafanikiwa kwenye mfumo wangu mpaka ametoa rushwa. Unapita na gari, trafiki anakuja na kweli umekimbiza, anakwambia nipe 5,000. Utaki na kuandikia 30,000. Unaonaje? 5,000 tu jamani, kwani ni kubwa? Umetoa, umeingia kwenye mfumo. Si ni rahisi eh? Hey. Wewe ni mchungaji unampenda Mungu sana na kweli unajua mimi na mavision na maono makubwa ya kuwa mtu mkubwa. Anajua kabisa kiribuche huyu nikimwacha atanisumbua. Kwenye utumishi anahakikisha lazima umezini na kabinti. Hakuna atakayejua ila wewe unajua niliwahi kuzini. Hiyo ngoma hiyo kuja kutoka hapo. Uliomba msamaha sio shida, ila uliingia kwenye mfumo kwa sababu moja kati ya roho ambayo inaangusha watumishi wa Mungu Tanzania nzima, waliochomoka ni wachache. Ukiwa mkubwa utaelewa ninachokisema. Umenielewa? Yes. Unampenda Mungu kweli ni sawa. Moja kati ya jaribio kubwa kwenye mfumo, lazima uiname kwenye Mungu anaitwa hela. Kwa una upako mwingi, hela una. Upako kweli unao, ila hela una. Mpaka ifike level umeitumikia hela ndio umetoboa. Unataja Yesu, unataja Mungu, na inawezekana mbinguni ukaenda, ila umeingia kwenye mfumo, kuna viwango utavuka. Ndio maana nikamwambia Mungu akikupenda hujafika huko anakuonesha mfumo, yani unaanza kuona kumbe na mambo yanafanya hivi. You don't need to challenge a system. Huwezi kuangusha mfumo. Mfumo unaangushwa na mfumo. Uwezo, yani mimi kwa jina la Yesu tunavunja rushwa ziishe Tanzania, aziishi. Tunavunja aziishi, mtu anakwambia hauwezi kuangusha mfumo. Mfumo we, yani siasa tunaharibu wanaokula rushwa. Mpendwa, unaomba hayo maombi mpaka kesho, mwamba anakula rushwa, anaweza akaja kupa hadi wewe na anashinda. Niamini mimi, anafanyaje?
Anashinda. Atakayetumia uchawi hakuna atakayepita. Hayo maombi ndugu yangu hayapo. Kwa sababu nashangaa unasema hakuna atakayeshinda atakayetumia uchawi, unashangaa asilimia 99 wote wanatumia uchawi. Sasa wasiposhinda maana yake bungeni hamna mtu. Hakuna mtu, maana Mungu anasema maombi ni mazuri, lakini sasa kwa hiyo tutakuwa tuna bunge au? Do you get what I'm saying? Yes. Kwa kumalizia, kuna mtu mmoja siku moja, mtumishi wa Mungu mmoja, sitamtaja jina, ni mtu mkubwa kidogo. Ana nafasi kubwa hapa Tanzania. Miaka fulani alikuwa anaenda kugombea mahali, sawa? Namshukuru Mungu mimi amenisaidia kujua. Yaani mimi haya mambo sio kama niliyajua, mimi sikufundishwa. Yaani niliyajua kwa kuona. Nikajua ili uweze kutoboa inabidi ujue hivi vitu. Umeelewa? Sio kama mtu alifundisha kana anafundisha, mimi niliona hivi, niliona kumbe hapa ndo mtego. Ehe. Sasa akaenda kugombea na alikuwa ni jinsia ya kike. Siku hiyo anaenda kuchukua fomu, akaenda na mume wake. Umeelewa? Si unasapotiana au mnaonaje? Mume wako lazima kusapoti. Yes. Akambeba mume wake huyo akaenda. Wakaenda wakachukua fomu, wakiwa wanatoka kuna mtu akamwambia hauwezi kushinda. Usijisumbue, hauwezi kushinda. Ikabidi amuulize samani kwa nini? Akasema umefanya kosa la kuja na mume wako. Kuja na mume ni kosa? Hapana. In court, ili uweze kushinda maana yake lazima kuna mfumo upite. Na obvious hapo umeshaelewa ni mfumo gani. Wewe kuja na mme umezuia kupita kwenye mfumo. Wewe unataka kushinda hujui huo mfumo. Kwa utashindwa kwa sababu utaelewa. Mfano wa mwisho, kuna mbunge mmoja nilimsikia anatoa ushuhuda, anawa-inspire vijana wa vyuo. Sitamtaja jina. Akawa anawaambia mimi nimegombea mara nyingi na nimeshindwa. Na anasema kikawaida mimi nilikuwa na sifa zote za kushinda. Kwanza mimi ni mtoto wa nyumbani, lakini pia na sera nzuri na uwezo kuliko wanaoshindana nao. Lakini miaka yote nilikuwa nashindwa. Na kuna wakati watu wananisapoti, tukifika kwa wajumbe wananikata. Sitasema ni chama gani, lakini wanajua wenyewe. Umenielewa? Kwa akawa anapush kwamba shida ni nini? Ikabidi aende kuongea na wale wajumbe, jamani shida ni nini? Wakamwambia sikiliza, huna hela. Kwa alichokifanya akagundua, kumbe issue ni hela. Akawa anaendelea kugombea ila anaweka akiba kwa miaka isiyopungua 10, sijui ilikuwa shilingi ngapi. Alafu anasema kuna mwaka ulipofika nikawapa wajumbe hela ya maji. Akiba ya miaka 10 hela ya maji. Sema amina. Hela ya maji. Anasema nilipowapa sikuomba kula, sikugombea. Wao nimeingia ukumbini wananiimba. Wanasema ni muda wake sasa. Anafaa. Alafu anaambia vijana mpambanie ndoto zenu hadi mzifikie. Anawa-inspire vijana wa vyuo. Watu ndio. Hajapambania kombe, amebo to the system. Alafu natarajia huyo hata kama nenda kanisani itaseme namwakilisha Yesu. You are joking. Simama kwa miguu yako.